Kazi kwenye maisha yenu ya mahusiano, kuwa msikilizaji. Bila kuwa mvumilivu huwezi kukaa ukasikiliza. Maana kuna kusikiliza alafu na kukaa tu kumsikiliza. Kuna kumsikiliza herufi ndogo na kuna kumsikiliza ya herufi kubwa. Sasa hapa ninamaanisha ile ya kumsikiliza kwa herufi kubwa. Na huwezi kumsikiliza mwenza wako kama haupo kwenye utulivu. Una hasira, una nini? Hapana, kuwa mvumilivu. Kuwa mwelewa, msikilize anachotaka. Alafu akisha cool down, unakaa unazitatua namna hivyo. Kwa hiyo kwa mfano labda unapitia shida katika mawasiliano na mwenzi wako, badala ya kukata tamaa au kumlaumu, jaribu kuzungumza kwa uwazi, kwa upole, kwa mahaba, kwa upendo, hamna kufokafoka. 2024 no kufokafoka. Nikisikia umefokafoka huko tutakuweka katika jela ya Red Garden. Namna hiyo. Kwa hiyo hamna kumlaumu, kaa na mwenzi wako vizuri kwa upendo, kuzungumza kwa uwazi, kwa sababu mawasiliano yanapokufa katika mahusiano inakuwa sasa hapo umepoteza the whole meaning of mahusiano. Hapo mtakuwa mnafanya kitu cha pata potea. Nothing good will come out of it. Kwa hiyo angalia vizuri, kaa kwa uvumilivu, alafu kuwa msikilizaji. Angalia, acha kulaumu, jaribu kuzungumza kwa uwazi. Kuelezeana mahitaji yenu. Kwa kufanya hivyo bwana, mtaweza kutatua tatizo la kuimarisha mahusiano yenu. Pia ni muhimu kujifunza bwana kustahimili. Kuna ile perseverance, achana uvumilivu, kuna ile inaitwa saburi. Perseverance in English pale. Kuwa na uwezo wa kustahimili changamoto. Sio unatingishwa kidogo tu unataka kukimbilia kwenu. Uliondoka huko, kaa hapo, pambana na hali yako. Baba na mama mwenyewe yuko kwao, yuko kwa mme wake au yupo kwa mke wake. Wewe unataka kurudi kwa baba na mama ukafanye nini? Pambana. Pambana. Kuwa mstahimilivu, kuwa na saburi. Changamoto bwana kwenye mahusiano, hakuna mahusiano ambayo unaweza ukaendelea bila kupitia misukosuko. Nishakwambia penzi ambalo halina mikiki mikiki halinogi. Lazima uwe na mikiki mikiki ya kukushtua kidogo moyo. Kweli nipo. Kweli napendwa. Ukiona halina mshtuko mshtuko basi ujue halina sehemu linapoenda. Kwa hiyo kaa kujifunza kuwa mstahimilivu, na mambo kama hayo yataweza kupita. Pili, kwa mfano labda una mwenzi ambaye mara kwa mara bwana hufanya mambo ambayo yanakukasirisha, yanakuudhi. Kuna watu tu wameumbwa hivyo, huka yao kukasirisha watu. Usijali, ndo wa kwako umemchagua. Sasa niko hapa kukuambia mambo hayo ambayo yakukufurahishi. Badala ya kuchukizwa wewe kila mara, jaribu. Kwa sababu hatutaki uzeeke mapema. Mimi kama Mama Igo sitaki uzeeke mapema. Nataka uendelee kuenjoy life. Life is very sweet my darling. Life is good, eh? Kwa hiyo jaribu bwana kuelewa upande wake. Maana labda ndo hivyo yeye anaelezea hisia zake. You never know. Sasa ukiwa unachukia kila saa, unakuwa unapishana na gari la mshahara. Alafu unakuta jamaa jembe kweli, potential husband. Sasa kaa kwa kutulia. Usikasirike kasirike tu ukapandisha maruani. Kaa kwa kutulia, muelewe. Anachopitia, labda ndio anaelezea hisia zake hivyo. Maybe he doesn't know how to express his feelings the other way according to jinsi alivyokuzwa, alivyotoka huko kwenye upbringing. Watu wengi wanaishi na trauma. Wanaishi na ile past experience sana wanaileta kwenye future, kwenye present. Kwa unakuta jinsi alivyoona mamake na babake wanavyofanya, anavyokuwa treated na yeye ndo anakuwa vile. Wengine ndo wanajenga ile defense mechanism, naita kwamba anaona kuweka hasira, kufokafoka ndio kujilinda, au kuexpress feelings zake according to what he has been seeing au according to how he was brought up. Kwa hiyo upande wa kuwa na subira, kwa kufanya hivyo mtaweza kujenga uhusiano wenu kuwa imara na mzuri. Nyingine ya kujenga uimara katika mahusiano bwana, kunahitaji jitihada za pande zote. Usiwe one way street. It has to be two ways. Kila mtu aweke nguvu kazi, aoneshe juhudi kwamba anataka kuwa katika hili huba, anataka kuwa kwenye hili mahusiano ili kuchagua, yani kupambana na zile changamoto. Yaani hizi kitu hazina budi kuja, zitakuja. Yaani hata Biblia imesema bwana, machangamoto hayana budi kuja. Kwa hiyo ni yanatujenga. It is for our own good ili tuweze kupata perseverance. That's how the Bible tells me. Kwa hiyo Kama Bible yenyewe imeandika, wewe ni nani isikutokee kwenye mapenzi bwana? Kwa hiyo hiyo inatakiwa kukuletea saburi. Kwa hiyo kaa vizuri, jenga uimara, iwe two way street, iweze kujenga kile ambacho mnakipigania, mfikie malengo. Na namba nyingine, point nyingine ambayo nimewaandalia leo. Kwa mfano kama wewe ni mshiriki wa mahusiano, jifunze kusikiliza na kuelewa upande wa pili. Fanya bidii kuonyesha ukarimu, upendo, kuheshimu. Wanaume wanapenda kuheshimiwa jamani. Wanapenda kuheshimiwa, wanapenda kupewa heshima. As long as you respect them, they will love you. That's how it works. Don't try to make them love you. Just respect them. They will love you automatically. Sasa pale unapomheshimu, hata kuwa na kukorofisha. Niamini mimi. Si mimi si ndo Mama Red Garden. Niamini mimi. Ukimheshimu hata kukukorofisha. Hata siku akitaka kukukorofisha, atajishtukia mara mbili mbili na atakuomba msamaha, kwa sababu unampa ile heshima ambayo anatakiwa kupewa. Na wewe atakuheshimu kama mke wake mtarajiwa au kama mke wake wa hapo nyumbani. Na